Leo nataka nikufunulie mkakati na mpango ambao kuzimu imeuandaa. Sawa. Sababu nilikuwa bado sijafunua hilo wala kuelezea hilo, na tumeliona kwa Sule ambaye ametumwa kuwazuia manabii wasiseme, kama wale ambao wanatumwa kuwateka manabii, kuwateka watumishi wa Mungu kwa sababu wanasema ukweli. Sasa huyu ametumwa kusema wasiseme, yani ametumwa kujifanya kama mlalamikaji ili manabii washtakiwe. Sawa. Amen. Sasa wewe unayeshirikiana na waovu, nawe utakuwa njia moja. Sawa. Nimeshawaeleza juu ya habari ya wasiojulikana, kama hujasikia utaisikia. Sawa. Wamepiga tarumbeta, yani Mungu amepiga tarumbeta tano. Waovu walichokifanya hawa waovu, wao hawajapiga tarumbeta tano, wao wamepiga fimbo tano, yani wao wametoa bakora tano kupima au kushindana na zile tarumbeta tano za Mungu. Sasa wanakuja sasa kwa njia ya kutengeneza sheria sasa, kuja kusema kwamba hawa ni manabii wa uongo, ni watumishi wa uongo, hawa si hivi na hivi na hivi, wale wako uonekane umeweka clip sijui ya nani, usiwe marufuku kuweka clip sijui ya huyu, marufuku. Ndio hizo fimbo tano ambazo wameziandaa. Lakini mtu yule aliyeandaa fimbo zile nilimwambia, nikamwambia hivi, uchunguzi wako wote kaa unachunguza watumishi wa Mungu, alizaliwa wapi, aliishi wapi, anakaa wapi, anafanya, yaani uchunguzi wako wote ni kujisumbua. Kwanza nikamwambia hapo unajisumbua. Kesi zako zote unazozitengeneza unajisumbua, na hizo fimbo zako tano ulizoziandaa, ole wako. Hizo fimbo zako hizo, ole wako, ole wako umguse nabii yoyote, ole wako umguse nabii yoyote, eti kwa sababu ametabiri kifo, ametabiri hivi, ole wako. Tunataka kutengeneza sheria ili sasa kuwazuia manabii kupata uhalali wa kuwazuia manabii kupitia sheria utakazotengeneza. Watu wanataka katiba mpya, hamshughuliki kutengeneza katiba mpya. Manabii hawatumii silaha ya aina yoyote katika mwili. Manabii hawatumii mapanga, hawatumii bunduki, wala manabii hawana majeshi sawa ya kushindana na waovu, ila manabii wanalo jeshi la Mungu na jeshi la mbinguni wanalolitegemea. Mungu anayewatuma watu kusema ukweli ndiye Mungu mwenye jeshi na mwenye majeshi yote, ndiyo mfalme wa wafalme, ndiyo Bwana wa majeshi. Sawa. Kwa nabii ni mkuu kuliko wakuu wote unaowajua wewe katika taifa. Mimi narudia tena kusema hizo fimbo tano nimeziona, na hizo kupekua pekua huku na huku, kupeleza huku na huku, mtu kazaliwa wapi, vyote hivyo mimi nimeona, na ndio nakwambia hivi havitakusaidia. Hizo tarumbeta tano, hizo fimbo zako tano unawatuma watu kuwapiga watu watumishi wa Mungu, lakini tarumbeta tano zimetumwa na malaika, zimetumwa na Mungu, kawaagiza malaika. Yaani ukimfuata nabii anayesema ukweli, nyuma yake kuna malaika, alafu nyuma wale malaika kuna Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi. Na hizo fimbo zako ukimfuata anayepiga hizo fimbo, nyuma yake kuna kiongozi, na nyuma hiyo kiongozi kuna mganga wa kienyeji. Sasa tuone nani mwenye nguvu kati ya hizo fimbo zako ulizoziandaa, hizo fimbo tano, ili kujibu tarumbeta tano. Wewe unashindana, umeziandaa kwa ajili ya kushindana na mwanamke, kwa ajili ya kushindana na kanisa, na tuone sasa unayeshindana na manabii. Yaani Mungu akiniambia nenda kasema, siwezi nikaogopa kusema. Mimi siwezi nikakuogopa, sababu aliyenituma kwako ni mkubwa kuliko wewe. Mungu wa majeshi.
Utainua fimbo zako tano, utainua vikosi, utainua watu, lakini hauwezi kushindana na Mungu wa majeshi. Kama Farao alivyoinua jeshi lake, lakini nini kilitokea? Alisombwa na maji, alisombwa na maji. Maji hayakumwogopa Farao, yakamsomba Farao, na wala hayakumjua Farao, yakamsomba Farao. Hivyo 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 unakwenda kusombwa na hizo fimbo zako tano na hao watu wako watano uliowaandaa, hizo shida zako unazoziandaa kwa ajili ya kanisa. Amen.